He is the man of the moment, a man who claims to have done in public what most Kikuyu men, if not all, do in hiding. Charles Macharia won the hearts of three women and has been married to them for the last 30 years and has managed to ensure that the three live peacefully. And Saturday, they were attending a dowry ceremony for his eldest wife, Fresia Nyambura.
Mzee aliamua anataka bibi wa pili, akachukua, akaamua atachukua watatu, akachukua na akatuarifu na tukatosheka.
Just as they have lived together over the years, the three women prepared and attended the ceremony together, each of them knowing all too well their position in the marriage.
Wananiheshimu, wananiheshimu na wanasikia vile nasema. Hakuna anasema mbele yangu.
Hakuna haja ya kuleta shida kwa sababu hata sasa hivi hata vile ako nyumbani kwake saa hii, bibi bwanake ana mwingine nje ameweka kando, lakini sisi tumeletwa hapa pamoja na tunajuana.
And in fact we love each other. We are friends, good friends.
Macharia on his part is a happy man, saying that he has taken a bold step that very few men would dare.
Wanaume hawa unaona hapa hakuna mtu ana bibi mwingine. Lakini mimi nimejitolea na kuleta nyumbani. Lakini haya wengine ni kuficha, hakuna mtu ana. Lakini wangu nimeleta nyumbani.
The three women live in different houses and have always stuck together when it comes to family matters.
Tumione wa mbere.
For Macharia, it has been hard work which has enabled him to fend for his big family.
Si unaona vile wako smart? Eh? Ni urauke mapema kutafuta, sio kulala kama nini. Unafanya kazi.
He says that he is now done marrying and would rather concentrate on siring more kids.
Watoto wajua mpaka ni hesabu kwa wako 12 kwa hivi sasa. Watoto ndio nitaongezea. Bibi sasa nimetosheka.
For his wives, they are ready to abide by the wishes of their husband and master. Franklin Macharia, K24 Weekend Edition.